Bwana, hizi taarifa ni kama masiara, lakini ndo vile ambavyo zimeshika headline mitandao mingi ya kijamii imekuwa ikieleza hivyo kwamba Young Africans wameanza kujisogeza au kujieka kwa kipenzi cha Simba Sports Club ambaye ni Abraham Morris. Ikumbuke kwamba Young Africans wanaanzaga kama masiara, lakini wapo serious kweli kweli. Hii Abraham Morris ambaye amejiunga na Simba katika dirisha kubwa kutoka KRC Genk kule Ubelgiji, na kwa sasa anatajwa sana na Engineer Hersi Said mwenyewe anathibitisha hilo kwamba kuna undani kabisa wachezaji ambao wako kwao tunawaendea dirisha dogo. Alizungumza hilo, aliandika katika ukurasa wa Facebook akisema kwamba dirisha hii dogo kuna wachezaji wao, kuna wachezaji wetu wapo katika kikosi chao. Basi hii inawapa pia homa ya kuweza kutafakari ni nani pia ambaye anatoka, lakini ndani kabisa ni Abraham Morris, naye pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kuondoka katika kikosi cha Simba. Ikumbukwe Simba bwana inakumbwa na matatizo kadha wa kadha, inawezekana kwenye uongozi hapajakaa vizuri, ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka, sio kwamba kwa maslahi makubwa, lakini wanaangalia ndoto zao, kwa sababu timu kama timu ikishindwa kusimama kwenye malengo inaweza ikakuangusha chini. Kwa hiyo wanajaribu kuseto na kutengeneza mipango yao au mikakati yao vizuri ili kuiboresha timu iweze kusimama katika performance au kiwango kizuri na bora zaidi. Kumbukwe sidhani kama kuna mchezaji anatoka Simba labda anaenda Yanga au anaenda timu fulani kwamba maslahi ambayo anayapata kule ni makubwa kuliko Simba. Simba haina shida ya pesa. Simba ina shida ya vitu vidogo sana ambavyo vinawafanya watu wengi wanakimbia. Hii ni maelewano au umoja ndani ya kikosi. Hili ni tatizo kubwa sana na inawezekana ndilo ambalo linawafanya wengi sana wanaona bora tu akapate maslahi madogo ila ndoto yake ikatimie kuliko kuendelea sehemu ambayo inaweza ikakupa maslahi lakini ikakuangusha mazima ukaondoka kwenye game. Sasa hii kauli niliwahi kuisikia kutoka kwa mchezaji mmoja mkubwa ambaye alihamia katika klabu ya soka Young Africans akisema kwamba kuna wakati wanaweza watu wakawa wanakukosea zaidi kwa sababu wanaamini utawasamehe, vitu vingine havivumiliki. Hii ilikuwa ni kauli ambayo iliandikwa na Mohamed Hussein pale kwenye peji yake ya Facebook na Instagram akizungumza haya akisema kwamba kuna wakati mtu anakukosea akiamini utasamehe. Sasa this time around ni muda ambao watu wanachukua maamuzi. Of course mchezaji kukaa kwenye timu au kuondoka huwa hawi peke yake kimawazo, huwa anashauriana na watu, kwa anamwambia bwana, hapo ulipofikia kwa muda huu sio pa kukaa. Sasa hili limezuka tena ndani ya Simba baada ya kuwa inafanya vibaya, baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitupiwa lawama hasa kuna tatizo ambalo lipo kwa wachezaji wa zawa ambao mara nyingi wanakuwa wakitupiwa lawama sana kwamba hawajitumi, kwamba wao ndo chanzo, wao ndo wanavujisha siri, kwa sababu wa kigeni wao hawajui Kiswahili. Atakuwa na urafiki na mtu ambaye hajui yani yeye anaongea Kiswahili anaongea Kiingereza, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana kwamba hawa wachezaji wa ndani ndio ambao wanakuwa wanavujisha siri za timu, so timu inashindwa kuendelea kwa sababu ya kukosa mwendelezo mzuri au maendeleo mazuri. Kwa hiyo wao wanaona kwamba kabisa kuna watu wanaihujumu Simba, so kama wanaihujumu wanawatupia lawama, lakini mimi nadhani wanajificha tu kwenye vivuli vya wachezaji, ila tatizo kubwa lipo kwa uongozi, na shida ni kwamba maslahi ni kitu kimoja kipana sana. Hakuna mtu ambaye yupo sehemu kwa ajili ya kukosa maslahi. Kila mmoja anasimamia sehemu ambayo anaona anaweza akala akashiba. Siwezi ukaenda kukaa sehemu ambayo haikupi maslahi. Kwa hiyo ule mgawanyo wa Simba na viongozi wake kwenye masuala ya maslahi ndio unaleta kizungumkuti. Huyu anatoka na huyu, huyu anatoka na huyu. Hili swala linawatafuna wanalunyasi, na ndio maana Abraham Morris baada ya Yanga kuona kwamba timu kama Simba ina wachezaji wa thamani kama hao, inataka kuangusha vipaji vyao, wao wanajaribu kutupa ndoano, zinatiki vizuri, na zikishatiki klabu inakuwa ngumu na nzito na klabu inakuwa imara zaidi. Hebu angalia timu ya leo ya Young Africans ina fullback kama Mohamed Hussein Mzawa, lakini kiwango chake kikubwa sana. Kwa hiyo hii inampa taswira kwamba Young Africans ina malengo ya kuboresha zaidi mahali ambapo wao walidondoka, ina malengo ya kufanya timu iendelee kuwa super na imara zaidi kwa maendeleo yake binafsi, kwa sababu katika michuano ya klabu bingwa inahitaji kuwa active na wachezaji ambao ni wazuri, imara, wenye ubora Na sio wachezaji wa kutia maji tia chumvi pangu pakavu, hapana. Inahitaji wachezaji ambao wataweza kuifia timu. Of course, uongozi wa Young Africans unajua kuseto vizuri na kutengeneza mazingira ya wachezaji kuipenda timu kwa sababu ya ule ushikaji pia, ukiachilia mbali na kazi, ukiachilia mbali na uongozi, kuna utu pia, ule ushikaji. Ndio maana wachezaji wengi wa Yanga wamekuwa wakijitoa zaidi kwa ubora wa hali ya juu, wanajitoa kuweza kumstili hata bosi. Inawezekana usajili aliofanya msimu huu ni mbovu sana, lakini wazawa wanaendelea kumstili bosi kwamba kwa vitu ambavyo unatufanyia, let us do this, acha sisi tufanye hivi kwa niaba yako pia, kwa sababu wewe unatubeba kama mlezi, kama mshikaji pia, kama ndugu, lakini pia kama father. So unachokifanya sisi hatuwezi tukakusagia kunguni. Kama timu zingine unakuta mtu yupo kwa maslahi tu, umesajili namba 10 basi acha ile ifanye kazi. Leo angalia Young Africans, kuna wakati Dumbi anashindwa kuingia kwenye mfumo, mechi ngumu, mechi muhimu, Mudathir Yahya basi anaumwa, inabidi aingie Mudathir Yahya Abbas. Ni kiwango bora sana, lakini pia ni jambo zuri sana, na hutasikia maneno ya chini kwa chini kwamba bora huyu atoke, huyu aingie, huyu afanyaje. Hapana, huwezi kuikuta hiyo. Yote yanaondolewa, yote yanaondoka na kazi zinaendelea. Of course, sio kila siku mtu atakuwa imara, sio kila siku mtu atakuwa active. Kuna siku mtu atakuwa katika level ndogo au performance ndogo, ambayo pia ni katika sehemu ya maisha ujue kuna ile mgagaa na mpwa, hali wali mkavu. Sometimes inatokea mvuja jasho katika eneo lako la kazi, kunakuwa na hali ngumu au mazingira magumu. So usikimbie majukumu, pambana kuweza kuboresha kile ambacho kimeponyoka au kiko vibaya ili kuweza kustay safe. Mfano mzuri ni wakati ambao wananchi walisimama vizuri sana na Prince Mpumelelo Dube, wakati ambao hafungi, hayupo katika kiwango bora, yupo katika majonzi, na ndo kwanza kila alichokifanya wao walishangilia, walimpa moyo na walikuwa wakimpa pesa, hicho kilimfanya arejee. Sasa hivi analipa fadhila katika mechi ngumu, Yanga inakosa matokeo, lakini Prince Dube anajitahidi kuperform na kutengeneza mazingira mazuri, timu inashinda tena katika mechi muhimu, alama muhimu, yani katika kipindi kigumu Prince Dube anatokea analipa. Hebu angalia mechi dhidi ya SFAR, ni Dube ambaye amefanya mpaka sasa hivi wananchi wako vizuri. Just look katika mechi dhidi ya Fountain Gate ni Prince Dube Mpumelelo ndiye alifanya hivyo, lakini pia katika mechi dhidi ya ukiachana na Fountain Gate, pia katika mechi ambayo amecheza dhidi ya Coastal dakika za jioni, Prince Dube kafosi kapata goli. Hii huo ndo utu ambao unatakiwa. Leo wananchi wanajivunia kwamba Prince Dube tulikuwa tunakijua kiwango chake. So kuna kasumba ilitokea hapa kati, wakajaribu kufunika kombe, mwanaharamu akapita, just Prince.